Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri, tuko kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Juzi kulikuwa na mahojiano ya Darassa Wasafi kwa sababu ya album yake ya Take Away the Pain, na of course ni moja ya album bora kabisa, anafanya vizuri, ina ngoma kali. So nafikiri ndo ameanza media tour ya kuizungumzia album yake. Moja ya issue ambayo Darassa alizungumza kwa urefu sana na nahisi imeshtua watu wengi. Hatujawahi, yani mashabiki wa muziki Tanzania hawajawahi kumuona Darassa Mr Burudani, Mr Buruda akiwa kwenye hali ile tuliyoiona siku ile pale Wasafi. Alikuwa kwenye hali ya tofauti sana. Ngoja tujaribu kumpigia G Nako. Kwanza inaanza na G Nako, nimpigie nijue nini ambacho kinaendelea.
I was saying, nani, nasema kwamba kwanza kabisa mi Darassa mshikaji wangu, napenda anachofanya na there's no way ninaweza nikawa nafanya mashindano na mtu yoyote, especially kwenye njia ambayo mimi sasa hivi nipo, unaelewa.
Yeah, yeah kabisa.
Ni kweli tulifanya wimbo na kilichotokea ni time tu. Unajua wakati mwingine unaweza kuona wimbo huu unafaa katika muda huu, wimbo huu unafaa katika muda huu.
Yeah.
Aliweka verse, ilikuwa bonge moja la verse, unaelewa. Lakini kuna kitu nilikuwa nakitaka zaidi kwenye ule wimbo, unaelewa.
Okay.
Verse ilikuwa kali sana, unaelewa. Lakini baadaye ambaye meneja bana, hii verse imekuwa kali, labda tuirekebishe hivi, tufanye hivi na hivi, unaelewa.
Yeah.
Ndio kilichokuwa kimekuwepo. Baadaye pia meneja yake aliniambia bana, hii verse Darassa ataitumia kwenye wimbo wa Rayvanny. Nikasema it's okay, hamna tatizo, kwa sababu unajua muda ukifika tutafanya tu kitu kingine.
Okay.
Na ni kweli mimi nilimtafuta kwa ajili ya hiyo kazi ambayo tulikuwa tunataka tufanye, lakini tukifanya kazi tunatakiwa tufanye kazi alafu tufanye kazi nzuri, yani tufanye kazi ambayo sio kwa ajili yetu tu, lakini pia kwa ajili ya watu.
Sure. Kabisa.
Lakini there's no problem. Mimi nasikiza albamu yake Darassa na yeye mwenyewe anajua kwamba my favorite song ni Wolo, so there's no problem. Ni kwamba tu unapotengeneza wimbo lazima ifikie kwenye vile viwango ambavyo mnavihitaji, au katika unajua sometimes unaweza ukatengeneza ukaingiza verse hii ukaona verse hii labda ifiti huku, verse hii inafiti huku, you know, ndio vitu kama hivyo, kwa sababu verse aliyotumia kwangu ameichukua ameenda kuweka kwenye wimbo wa Rayvanny na imefiti vizuri.
Kabisa. Yeah. Sasa inawezekana labda Okay. Na wala hujamind wala nini.
Siwezi kumind bro, kwa sababu muziki ni progress. Muziki sio kitu cha, muziki ni furaha, muziki ni kitu cha kutengeneza kwa ajili ya watu, unaelewa, sio kwa ajili yetu sisi.
Yes, kabisa.
Wakati mwingine tutatengeneza kwa ajili ya watu, wakati mwingine tutatengeneza kwa ajili yetu sisi na watu, unaelewa.
Yeah, sure. Yeah. Sasa inawezekana labda hamkumpa taarifa kwa sababu kuja kuongea maana yake ni kwamba hakukuwa labda na mawasiliano ya nyie na Darassa na timu yake au ilikuwa.
Kwa hiyo yani mimi siwezi kumind. Ndio nakubali kwamba taarifa zilichelewa kufika, lakini niliongea na meneja yake.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe vipi Darassa ni mshikaji wako na unaongea na meneja wake na wakati ni mshikaji wako, kwa nini labda usingemtafuta yeye direct mueleze bwana 1 2 3? Sasa huoni kwamba labda anaweza akaona kama umemvunjia labda
Na wakati mwingine Darassa hamna, wakati mwingine Darassa hapatikanagi. Unajua Darassa kumpata ngumu, wakati mwingine anakuwa hapatikani.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi sikuwa naona kama ni issue kubwa, yaani unaelewa, yaani sikuona kama ni issue kubwa hivyo.
Yeah. Okay.
Lakini baada ya kuzungumza labda naona labda ndio kuna namna labda alikuwa ameichukulia tofauti, lakini hamna issue.
Sasa, umeona lakini interview yake si umeona lakini
Nimeiona, lakini yaani mimi sioni kama ni issue.
kama alikuwa amepaniki sana, ndio maana watu wengi wakawa na hoji G Nako kweli inaweza kafika level hii, kwani kuna ushindani gani? Yaani mpaka mtu anataja namba zake za YouTube.
Unajua mimi level zangu mimi yaani njia yangu nayopita nayotengeneza njia yangu sasa hivi sio njia ambayo inaweza kuwa nataka kushindana na mtu yeyote.
Ya, kwa sababu yeye alihusisha mpaka namba zake.
Na sidhani kama kwenye mimi pia sioni kama kuna kujenga kwenye kushindana.
Kabisa kabisa hiyo.
Na watu wengi wanajua hivyo kwamba mimi ni mtu ambaye nashirikiana na wasanii wengi, na ukisema mmoja kati ya wasanii ambao wameshirikiana na wasanii wengi especially wasanii wa hip hop ni mimi,
Exactly, hiyo sahihi.
umeelewa? Na hapa napokuambia niko mbioni kwenda kutengeneza wimbo exclusive nakupa wa Roma na Stamina.
Oh, I say.
Sasa huwezi kuniambia kwamba mimi naweza kuwa na matatizo na mtu yeyote, kwa sababu siku zote
Yeah, no.
Hamnaga kujenga kwenye ushindani. Ushindani ukiwa mkubwa huwezi kujenga, mtakuwa mnashindana tu hapa hapa ndani.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Lakini sisi tunatakiwa tujenge hapa ndani, tutoke nje ya mipaka.
Hiyo ni collab pia BILLNASS alikuwa, maana alimtaja na BILLNASS. Au ilikuwa kwa kutumia?
BILLNASS ni wimbo mwingine.
Ni issue nyingine.
Siwezi kumsemea sana, lakini sidhani kama BILLNASS pia anaweza kuwa na hilo tatizo.
Yeah, kabisa, kwa sababu alivyokuwa anazungumza ni kwamba mnamkunjia. Yaani ndio maana ametaja mpaka namba za YouTube, anaenda kaangalia YouTube. Unajua watu wengi.
There's no way. Wewe ukienda hata kwenye page ya Darassa utaona kuna wimbo wake mimi nilikuwa nasikiliza na yeye kanipost. Nafikiri labda sijui labda tu siku hazifanani.
Yeah, sure. Umemcheki lakini mwanao.
Lakini ukienda kwenye page yake utaona kuna wimbo ambao mimi nilikuwa na vibe nao wa wimbo wake kwenye albamu yake mpya na yeye kanipost.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama kuna issue kubwa hiyo.
Umemcheki lakini mwanao, maana inawezekana alichukulia vibaya au manager wake.
Sijamcheki lakini nitamcheki.
Utamcheki.
Lazima nitamcheki. Unajua mimi ni mtu genuine, kwa lazima nimcheki.
Yeah, kabisa. Ndio maana kwa anashukuru ndugu yangu, nilikuwa nataka nipate tu hicho kuhusiana na hiki alichozungumza, tukajua tukipata kidogo hata maneno yako yatawafungua watu wengi ambao wanahisi labda kuna beef au labda mlimkunjia, kwa sababu unajua game lilivyokaa limekaa kinamna fulani hivi, unajua kwa watu wanahisi labda sasa jamani mmeanza kukunjiana nyie tena wasanii kwa wasanii, wasanii wenyewe wa Tanzania. Yeah, ndio maana
Ama mimi siwezi kumkunjia msanii yoyote. Yaani siwezi kumkunjia msanii yoyote. Sio Tanzania tu. Sehemu yoyote siwezi kumkunjia msanii yoyote.
baada ya kuongea na G Nako, hebu ngoja tumpigie ndugu yetu Nenga tusikie kauli yake pia. Nini ambacho kinaendelea yeye Darassa? Je, kweli wanaweza kweli BILLNASS wakambania Darassa? Ngoja.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Yaani ni mimi kwa kweli, yaani katika wasanii mimi nikija kusikia wana beef na watu BILLNASS, Darassa, G Nako, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuwatetea. Nitakuwa mtu wa kwanza kuwatetea. Yaani katika watu smart, Darassa, BILLNASS, G Nako. Yaani kwanza unajua mtu akiwa smart hata namna anavyojibizana na anavyozungumza na mwenzake. Yaani unamuona kwa mfano BILLNASS bro ni mimi nadhani, mimi nasemaga hivi, ukitaja kwenye upande wa nidhamu kwa wasanii watatu ambao nimewataja, nidhamu, swala la nidhamu, G Nako, BILLNASS, Darassa wanaongoza. Swala tu la nidhamu. Yaani watu ambao wana nidhamu kwenye kazi, hata namna anavyozungumza na mtu hivi. Yaani ukizungumza na mtu kama BILLNASS, ukizungumza na mtu kama G Nako, ukiongea na Darassa, yaani ni kama hata kama ni kwa mara yako ya kwanza kuzungumza nao, ni kama unaongea na mshikaji wako ambao mnafahamiana naye kitambo sana. Yaani hawezi kukuonyesha kwamba yeye ni star. They are very humble yani. Mimi na uhakika kabisa hata G Nako, hata BILLNASS wanaitamani sana collab ya Darassa. Even hata Darassa anatamani collab ya G Nako even na BILLNASS. So kama alivyosema G Nako, aliingiza verse, yeye akaona kuna vitu vya kuboresha. Hivyo vitu vya kuboresha akawasiliana na meneja wake, kwa sababu Darassa mara nyingi hawezi kupatikana, sio mtu wa kupatikana sana. So baadaye hiyo verse ambayo aliingiza kwenye wimbo akaikuta kwenye wimbo wa nani? Na RAYVANNY, ninavyosema G Nako. Wewe ungefanya nini? Wewe ungefanyaje? Ungeutoa. Hiyo hiyo verse kaikuta kule. Kwa hiyo nahisi G Nako ameeleza kwa upande wake na hakuna shida yoyote. Mimi na uhakika kabisa kuna labda kuna miscommunication au misunderstanding kati yao. Miscommunication kwa sababu Darassa ni ngumu kumpata hewani. Yaani hiyo lazima tukubali. Kama G Nako anavyosema yeye akumpata Darassa, aliwasiliana na meneja wake. Rahisi labda hiyo taarifa ya meneja ilichelewa kufika kwa nani? Kwa Darassa. Mimi natamani kuona hii isiendelee kwa sababu kiukweli tuna safari ndefu sana ya kurudisha muziki wa hip hop kwenye ramani yake. Hiyo challenge ipo kubwa sana. Kwa hiyo wakianza tena msuguano wa wasanii wa hip hop hivi, maana yake ni kwamba kutakuwa na challenge kubwa sana ya kupaisha muziki wetu. Lakini mimi na uhakika kabisa hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati ya Darassa, BILLNASS pamoja na G Nako. Wote ni wasanii wakali, wote ni wasanii ambao wana heshima kubwa sana. Tena ambao wanaheshimika kwa nafasi zao. BILLNASS naona vitu wanavyofanya, ni msanii ambaye at least yani ni BILLNASS na Darassa ni wasanii ambao kwenye upande wa hip hop nao wanajaribu kuifanya hip hop Uwe muziki ambao unapendwa na kila mmoja, usio muziki wa hip hop ngumu ile inapendwa na watu wagumu tu. Ukiangalia muziki wa Darassa, even ngoma yake na Mbosso, unajaribu kuangalia, wanajaribu kuifanya hip hop iwe ni muziki ambao unasikilizwa na kila mmoja. The same kwa Darassa. Aina ya muziki wa Darassa sio ile hip hop ambayo ya kusikilizwa na watu wagumu peke yake. Hip hop ambayo anaifanya ni ambayo kila mmoja anaweza kasikiliza, mwanamke, mtoto, mtu mzima, everyone. Ni muziki ambao unafundisha, unaelimisha, unaburudisha pia. Kwa hiyo kama hujaelimika umeburudika. So yani ni wasanii ambao wanafanya muziki wenye impact sana. So tunaona wanaingia kwenye msuguano kama huu, utakuwa not good for the game. Hauna afya kwa ajili ya game yetu. At least umeweza kupata mwanga kitu ambacho kinaendelea kati yao. Sio in such beef kivo, lakini kuna namna mawasiliano tu pamoja na maelewano madogo tu ambao wamepishana. Mawasiliano, mimi naweza kutumia neno mawasiliano kwa sababu G Nako anaeleza sio rahisi kumpata Darassa. Yaani vuta picha, msanii mwenzake anasema sio rahisi kumpata Darassa. Sasa ni mtu ambaye waga hatumiagi simu. Nishaizungumza hata hapa kwenye recap. So yani mpaka kumpata Darassa hivi kiukweli, yani wewe fanya kazi nzuri. Mimi nampongeza sana Darassa kwa aina ya maisha ambayo kachagua. Kiukweli ni maisha mazuri sana ambayo unakuwa na amani kabisa. Yaani ni maisha ambayo hayana pressure. Full life kabisa. Na inawezekana yeye kwa sababu hapatikani sana, inawezekana labda mawasiliano wenzake walishindwa kumpata mapema. Darassa sio rahisi kumpata kwenye simu. Amechagua maisha yake. Huwezi kumfundisha kila mtu aishi maisha unayotaka wewe. Yeye amechagua maisha yake, sio mtumiaji wa masimu, si WhatsApp, si Instagram, kupigiwa huwezi kumpata. Ameshachagua yale maisha. Kila mtu ana maisha. Kama unapenda kutumia mitandao, tumia. Yeye amechagua life lake ambalo yeye anaona ni bora, sio mtu wa masimu. Big shout out, mimi nampongeza sana kwa sababu yale ni maisha bora. Mimi nawaambia yale ni maisha mazuri sana kwa kuchagua. So ni issue ambayo ipo hapa, ni miscommunication tu ambayo imetokea. So kwa bali nimepata wazo, tumepata kidogo mwanga kutoka kwa G Nako. So that's the hiyo, huo ndio ukweli.